Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, siku ya Jumanne hii hapa tarehe 29 mwezi wa 12 mwaka wa 2020. Karibu sana nikuletee magazeti yetu haya hapa pendwa ambayo yamejitokeza nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, kama ada asubuhi na mapema na kuwa nakuletea magazeti yetu haya hapa pendwa. Mpenzi mtazamaji, kama kawaida, basi tunakuwa tunaanza na gazeti la michezo pamoja na burudani. Hili hapa mpenzi mtazamaji, gazeti la Mwanaspoti wenyewe wanatuambia nini leo? Wanatuambia kwamba Mbombo anakwambia nakuja simu ya Tuisila ya mpagawisha aidi mabao 20 fasta dalali anakwambia mkichinja sikubali. Hapo anakwambia kesho Jumamosi ni Newcastle pamoja na Liverpool saa 5 usiku. Anakwambia bao 5 za katisha sikukuu. Anakwambia Platinum. Pia anakwambia Mkude apigwa stop huko Simba. Msola subirini mziki wa Zenji huko. Ukurasa wa nyuma anakwambia miili ya familia iliyoteketea Tanga yazikwa mkoani Kilimanjaro. Wanakwambia simulizi ya aliyeibiwa mtoto akiwa kanisani, wanakwambia achukuliwa na muumini aliyejenga mazoea naye tangu akiwa mjamzito. Polisi anakwambia wamnasa baada ya wiki 2 akili kuhusika. Wanakwambia waichongea bodi ya mji mkongwe kwa Rais Mwinyi aliyeripoti COVID-19. Anakwambia Juan jela miaka 4. Anakwambia mazishi ya Askofu Banzi kufanyika leo, mkurugenzi aliyetenguliwa na JPM aeleza ya moyoni. Anakwambia walimu waliopo Ludewa ni nusu ya mahitaji. Ukurasa wa nyuma anasema makosa ya Simba kuibeba EFFC, BASATA imepoteza kamusi ya sanaa. Katika gazeti la Nipashe wanakwambia waziri aingilia kati kilio, anakwambia kilio bado katika vifurushi. Waziri wa sayansi na teknolojia huyo. JPM amtumbua mkurugenzi akiwa safarini, abiria mikoani wahangaikia kurudi Dar es Salaam. Ukurasa nyuma anakwambia Messi ataja siku ya kuondoka Barca, Kaze apania rekodi Yanga, Sven achefuka Simba, anakwambia asema lawama zote, anakwambia bebeshwe yeye, wachezaji wake wasiguswe kwa sababu wanaipigania timu. Gazeti la Habari Leo hili hapa mpenzi mtazamaji, anakuambia maduhuli ardhi ya mng'oa dedi huko Igunga, TCRA kuchunguza vifurushi vya simu, Majaliwa akabidhiwa madarasa 14 ofisi. Pia anakuambia utoro wa bunge East Africa, anakuambia waikwamisha Jumuiya ya Afrika Mashariki. Dr. Mwinyi kuunda tume kuchunguza mji mkongwe. Ukurasa nyuma anakuambia nahodha Gor Mahia aomba radhi, Messi ataka kucheza Marekani. Pia anakuambia Sven awajia juu viongozi Simba, serikali yajipanga kurudisha timu za taifa kwenye chati. Gazeti la Jiji wanakuambia tume ya uchunguzi kuundwa kuanguka House of Wonders. Pia anakuambia hapa Dr. Ngulile atoa miezi 3 kwa TCRA, aagiza uchunguzi wa malalamiko ya wananchi, asema Watanzania sio wajinga, avunja ukimya. JPM atengua uteuzi wa Dedi huko Igunga. Katika ukurasa wa nyuma anakuambia Ronaldo awa mchezaji bora wa karne, anakuambia Kaze apiga hesabu kuivaa Prisons, Sven apiga mkwara wakosaji. Ya gazeti la Jamvi la Habari wanakuambia kazi inaendelea na JPM, tumejenga daraja Kigongo Busisi kuokoa maisha ya watu. Anakuambia asimulia alivyonusurika kifo kwa kukataa kupanda mashua baada ya kivuko, anakuambia kuharibika. Anakuambia amtaka mkandarasi kufanya kazi usiku na mchana ili akamilishe haraka. Amtumbua mkurugenzi wa Igunga. Majaliwa apokea vyumba 14 vya madarasa Lindi, miaka 20 jela kumuingizia mtoto vidole sehemu za asili. Ukurasa nyuma anakuambia Tanasha ampotetezea Zari Chama Simba bado akijaeleweka. Kocha Simba awakaripia wanawasema wachezaji. Kocha Pochettino aibukia PSG, Mhul aikana Yanga kweupe. Gazeti la Majira wanakuambia waziri mkuu apokea vyumba 18 vya madarasa huko Ruangwa. Rais Magufuli amtumbua mkurugenzi juu kwa juu, wanakuambia kutokana na tuhuma za kujitwalia ardhi ya wananchi ni pamoja na ubadhirifu wa fedha za maudhui ya serikali, aliwahi kuonywa. Rais Mwinyi awahakikishia viongozi wa dini ushirikiano. Serikali yatoa miezi mitatu sakata la bando pamoja na vifurushi. Ukurasa wa nyuma anakuambia Sven, wachezaji wangu wasiguswe, hawaija juu mashabiki hawakosoa wachezaji, wanaokosoa wachezaji nidhamu ya Mponza Mkude. BMT washangazwa utendaji wa vyama mashirikisho ya michezo. Gazeti la Uhuru hili hapo wanakuambia Rais Mwinyi asema lazima nembo haiba ya mji mkongwe irejeshwe. Serikali yajipanga kuchukua uamuzi mgumu kunusuru hifadhi ya Ngorongoro. TAKUKURU ya wanasa watuhumiwa wizi wa mamlaka ya bandari. Rais Magufuli ampiga chini mkurugenzi mtendaji Igunga. Dr. Ndugulile atoa miezi mitatu TCRA kumaliza kero ya vifurushi na simu. Ukurasa wa nyuma wanatuambia Yanga kutinga 2021 kibabe hadi kuja na mipango kazi. Wanakwambia Simba yakwambia atolea macho mabilioni kafu ko. Mpenzi mtazamaji, haya hapo ndo magazeti ambayo nilikuwa nimekuandalia siku hii hapa ya leo. Siku njema kabisa mpenzi mtazamaji, hii ya Jumanne tarehe 29 mwezi wa 12 mwaka wa 2020. Mpenzi mtazamaji, tuko tuna gazeti la Uhuru kama hili hapo unavyoliona, walikwambia TAKUKURU ya wanasa watuhumiwa wa wizi mamlaka bandari. Tulikuwa na Majira kwa Rais Magufuli amtumbua mkurugenzi juu kwa juu. Chama Simba bado haijaeleweka bado. Umeona, tulikuwa tuna jamvi la habari ili hapo anakwambia kazi imeendelea, JPM tumejenga daraja Kigongo Busisi kuokoa maisha ya watu. Umeona haya, tuko tuna gazeti jingine tena ili hapa Dr. Ndugulile atoa miezi mitatu kwa TCRA. Tuko tuna gazeti jingine la Habari Leo, wao wanatuambia hivyo TCRA kuchunguza vifurushi vya simu. Nipashe tulikuwa tunakwambia waziri aingilia kati vilio vya bando pamoja na vifurushi. JPM amtumbua mkurugenzi akiwa safarini. Mwananchi wanakwambia simulizi kwa aliyeibiwa mtoto akiwa kanisani. Wanakwambia achukuliwa na muumini aliyejenga mazoea naye tangu akiwa mjamzito. Mpenzi mtazamaji, na katika michezo wanakuambia Mbombo na kuja, anakwambia simu Tuisila ya mpagawisha aidi mabao 20 ya Fasta. Asante sana Amka na BBC pia hii hapo, endelea kuenjoy na Mkatavi.